Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau. Mkuu wa kituo cha polisi Dunga Ali Mohamed Othman amewasisitiza vijana waendesha bodaboda kujiepusha na vitendo vya makosa mbalimbali vya uvunjifu wa sheria ikiwemo makosa ya usalama barabarani pamoja na kuwasaidia watu wanaotenda uhalifu. Akizungumza katika kikao cha pamoja huko ukumbi wa TC Dunga kilichowashirikisha maafisa wa jeshi la polisi na waendesha bodaboda wa maeneo ya Ubago, Kidimni, Kitumba na Dunga chenye lengo la kupunguza makosa ya uzembe wa ajali za barabarani pamoja na vitendo vya uhalifu. Amesema jeshi la polisi limebaini uwepo wa waendesha bodaboda wanaowasaidia watu wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu. Amesema kwa vile kwa sasa usafiri wa bodaboda umekuwa ukitumika sana kutoa huduma kwa jamii, hivyo si vyema kujishirikisha katika masuala hayo na badala yake kushirikiana na jeshi la polisi katika kutoa taarifa pale abiria mwenye viashiria ya vitendo hivyo.
Mikakati yetu kujenga ushirikiano sasa, kwamba bodaboda ni watu muhimu sana kwetu sisi, kwa sababu wamekuwa wakifanya katika kazi zao, wakikuwa wamechukua abiria wa aina mbalimbali, wanachukua abiria safi, lakini pia wanachukua abiria kwa maana ya wahalifu. Lakini bodaboda hao hao wamekuwa wakizungumzwa kwamba wakiwa ni sehemu ya usafirishaji wa madawa ya kulevya. Kwa leo tumezungumza nao, kwanza tumesema tunajenga mashirikiano mazuri ili wao wakibaini uhalifu wa aina yoyote basi watupe taarifa. Lakini pia kuanzia sasa tumewataka wasiwe sehemu ya kuwezesha ule uhalifu kufanyika. Kwa mfano, kuwa wao ndio wasafirishaji wa madawa ya kulevya, lakini kuwa wao ndio wasafirishaji wa wahalifu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wahalifu wengi wamekuwa katika safari zao za kukimbia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wamekuwa wakitumia vyombo vya bodaboda. Hawa sasa kama watakwenda kutekeleza yale ambayo tumekubaliana, tunaamini kwa hatua moja ama nyingine tutakuwa tumepunguza makosa kwenye sehemu zetu ya kituo cha polisi.
Abbas Malik ni mkuu wa kitengo cha usalama barabarani kutoka kituo cha polisi Dunga amesema takwimu zinaonyesha ajali nyingi zinazotokea barabarani zinasababishwa na waendesha bodaboda, hivyo amewataka kuwa makini ili kupunguza ajali za mara kwa mara pamoja na kulipa kipaumbele suala la ukataji wa leseni na bima ili kujiepusha na matatizo mbalimbali yanayoweza kujitokeza.
Suala la leseni kwa njia moja au nyingine linachangia upunguzaji wa ajali barabarani, kwa sababu huwezi kupata leseni bila kupata mafunzo ya udereva. Hivi sasa vijana walio wengi wanaingia barabarani bila ya kuwa na taaluma ya barabara ambao wanatembelea. Kwa njia moja au nyingine inakuwa ndio sababu kubwa ya kutokea kwa ajali. Ndio wanasema mara nyingi ajali nyingi ni za kizembe, overtaking, mwendo kasi, wrong side, ajali nyingi ambazo zinatokea katika njia yetu au wilaya yetu hii.
Nao waendesha bodaboda hao wamelishukuru jeshi la polisi kwa mikakati yao ya kuwapa taaluma juu ya athari mbalimbali zinazoweza kujitokeza na kuahidi kwamba watatoa ushirikiano wa jeshi hilo ili kuona azma ya kupunguza vitendo vya uhalifu na ajali za barabarani inafanikiwa.
Kwa kweli mimi binafsi yangu nimeyakubali na nimewafiki sana, na tutajitahidi kwa upande wa kituo cha kwetu pale kuyafanyia kazi, hususani la masuala ya madawa kulevya pamoja na haya masuala ya kubakaji hao. Lakini wengi sana kwa pale Kidimni au kwa kanda nzima ile ya Kidimni na pamoja na wenzetu kule njia ya Kitumba, haya masuala hayapo. Wenye kufanya masuala yapo wengi sana ni wageni wenye kuja kutoka nje ya eneo la Ubago au eneo la Kidimni.
Sisi ambao wafanya biashara hii kwa tujitahidi tupitishe nini masuala ya leseni ambayo ya sheria, ili hakuna usumbufu wa askari, na vile vile kuhusiana na uhalifu tutakuwa tupo pamoja na askari kushirikiana nao.
Thuwaiba Ali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.